Maneno haya Sheikh yazingatiwe sana, anayotukumbusha maimamu wasimamizi katika sala, kauli hii ya Mtume Muhammad sallama, fa idha stawaina kabbara fandhuru ayuha al-aimma, zingatieni sana enyi maimamu, ila kaulihi sallama, fa idha stawaina kabbara. Hadhihi jumlatu shartiya, hii ni sentensi ya ushuruti. Ina maana kama sharti haikutimia halifanyiki linalofuata. Takbira haiji kama safu haijakaa sawa. Tajiduha sarihatan fi annahu sallama la yukabbiru li salati hata tastawiya sufufu. Walaqad adraka dhalika alkhulafau arrashidun, wamelitambua hilo makhalifa waongofu, wal aimma almuttabiuna lirasuli sallama, na maimamu wote ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa fil Muwatta'i, kupitia kitabu cha Imam Malik al-Muwatta, an Amir Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kana ya'muru bitaswiyati sufufi, alikuwa akiamrisha watu waziweke sawa safu. Akitoa amri watu wanawapa majukumu katika safu, jamani saidieni kuweka safu, anapewa majukumu, wekeni sawa safu. Fa idha jauhu, wale waliopewa majukumu hayo wanapomjia mtu na huyu Omar, fa akhbaruna, kumpa taarifa kwamba safu zimekaa sawa, an qad istawat, kwamba safu zimeshakaa sawa. Kabbara, hapo ndipo anapotoa takbira kwa ajili ya kusalisha imamu ambaye ni khalifa huyo wa pili Umar radhiallahu ta'ala anhu. Wa kana qad wakkala rijala, alikuwa tayari ameshaweka watu maalum litaswiyati sufufi, kwa lengo la kuziweka sawa safu. Waqala Malik ibn Abi Amir, anasema Malik ibn Abi Amir, kuntu ma Uthman ibn Affan, nilikuwa mimi na Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, khalifa huyo. Faqamat salatu, sala ikasimama kama nikakimiwa. Wa ana ukallimuhu, nami ninamsemesha, fi an yafridha li, kwamba anipe jukumu la kusimamia safu. Falam azal ukallimu, sijaacha kuwa namsemesha. Wa yusawi alhasba bina alayhi, na yeye anaweka sawa zile changarawa mawe kwa viatu vyake. Hata jaahu rijalun, mpaka wakamjia watu. Qad kana wakalahum bitaswiya sufufi, alikuwa tayari ameshaweka kwa mawakala ukaziweka sawa safu. Fa akhbaru, wakampa taarifa anna sufufa qad istawat, kwamba safu zimeshakaa sawa. Faqala li, akasema istawi fi safi, kaa vizuri kwenye safu yako. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira. Subhanallah. Malik ibn Abi Amir, huyu bwana alikuwa na Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu. Swala ikakimiwa, yeye akaenda kumsemesha Uthman ibn Affan. Nini? Ameomba nafasi achaguliwe aweke sawa safu. Sasa nasema falama zalu kalimu, sikuacha nikimsemesha Uthman kwa kunipa jukumu, anipe jukumu hili, lakini yeye alikuwa akiendelea kuweka yusawi alhasba bin alayhi, anaweka sawa mawe madogo madogo changarawe zile kwa viatu vyake. Haikuwa kama leo sisi nazulia na nini, ardhi tupu. Sasa ile sehemu anayesalia anaweka sawa kidogo pakae vizuri, anafanya kazi ile. Mimi bado namsemesha. Hata jaahu rijalun, wakamjia watu. Kad kana wakala bi sufu, alikuwa tayari ashaweka kwa mawakala ziweke sawa safu, mimi sijui, kumbe ashaweka watu. Fa akhbaru, wakampa taarifa anna sufufa qad istawat, kwamba safu zimeshakaa sawa. Faqala li Uthman bin Affan, akaniambia mimi istawi fi saf, sasa bwana rudi kaa sawa kwenye safu yako. Nilikuwa nikiomba nafasi nipewe, kumbe kuna watu ashapa nafasi hiyo. Kwa hiyo ameniacha na huwa akishughulika na yeye kuweka sawa sehemu anayesalishia. Walipompa taarifa wale waliotuma safu zimekaa sawa, akamwambia na wewe kaa vizuri kwenye safu. Ndipo hapo kabbara, akatoa takbira kwa ajili ya kusalisha. Thumma kabbara, kisha akatoa takbira kwa ajili ya kusalisha.